We are on ground in Kawangware, we're in Dagoretti North constituency, talking to the people of Kawangware and of Dagoretti North as a whole about one, what's working for them. We always ask fixers that, what's working? Also, what's not working? What needs a bit of tweaking here and there? What needs some a jolt? Au sio? Tuko ground up at Kawangware Day Nursery School. And of course, you've seen and heard from Latif, who is at the market. It's vibrant, it's open early, people are going about their business, biashara imeanza. Lakini tulikuwa tunaongea na Salma pia about community health promoters. And I just want to pick up from there before tuingie a larger conversation with some people from Kawangware, Kabiro and Gatina. Hatujapata reps wa Kileleshwa na Kilimani. Hopefully wako kwa nje, wako kwa jam wanakam. But Salma, please tell me about how system ya community health promoters works, how it should work. Because I think about it as tuko Kawangware, maybe you have 10, 20, 30 community health promoters. Do they go to see me? Do I go to see them? How does it work?
So actually it is us, we are going to see you. Kwale pale kwa nyumba yako. Ukiosha vyombo tuko hapo. Hiyo siku kama tuna visit, yeah. So actually tuko in units 10 10 members. A unit inabeba watu 10. So pale pale utakuwa locate, maybe you are in Kawangware, unit zako ziko Kawangware location, uko in Kabiro, uko in Kilimani, uko in Gatina. So then you have a link facility ambayo ukishapata ile referral unawa link kwa that facility wa get those services. Also we have a proper referral za SGBV and violence. So matter concerning it, ni kila kitu, CHP ako na mambo mingi sana. Unapata maybe that CHP ndio community mobilizer. That CHP ako kwa in political areas. So CHP anafanya many things, but also pia nasema ni jambo zuri because it has a structure pale ambapo utahudumiwa na vile ambavyo unafaa kufanya, atakuhudumia na atakueleza.
All right. Na umeongea juu ya pia hizo referrals na jana tulikuwa tunaongea as we were marking World Cancer Day. We're talking about how important prevention is and not and prevention but also early detection. What role do community health promoters play in like early detection of diseases in general?
You see, mimi nikienda kwa zile nyumba zangu, when I feel kuwa kuna mtu ni mgonjwa kabisa, mimi mine it is just kuangalia and refer. I don't do above that. So naangalia when I feel that kuna kitu inafaa kutibiwa ina level 4 whatever, mi na refer kwa link facility, ataenda pale, after that atakuwa refer elsewhere. But also remember, sio watu wote wanakuwaga wametoa chance ya kupata zile huduma na CHP. Others deny that access because dynamics za Kawangware sio za Kabiro. Kuna other people live in flats, hawataki kuhudumiwa na community health promoter, anataka kujipeleka mwenyewe hospitali kwa ile ambayo anataka. So I feel in terms of advocacy, mambo ya kuchampion for health inakuwa ngumu wao wakikataa kuhudumiwa na community health promoter. Also pia kuna ile kila wakati kuna kitu inachipuka. Kuna wakati diarrhea inakuwaga imechipuka because of rains and whatever. So utapata pia community health promoters wako pale wakisisitiza afya na zile jukumu kwa wewe as a person unafaa kuziangalia. Yeah.
So I'm assuming hata kuambia watu some of the things that we tend to forget, just lala chini ya mosquito net, vitu kama hizo. Hiyo ni kitu wewe unafaa kufanya.
Yes.
I want to speak now to the other residents and open it up kwa hiyo matters health. How often do you see community health promoters kwenu? How often do you see them? Now, would you say you can see their impact as far as vitu za healthcare ziko concerned hapa Kawangware? And utaanza na jina lako na uko ward, unatoka ward gani?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Pastor Kenneth Almasa, nimetokea wodi ya Kabiro. Na mimi ni health promoters, na masuala haya ambayo umesema sana sana katika kijiji huwa kuna tatizo sana sana. Sisi katika healthcare tuna shida moja, kwa sababu wakati unaona sewage inapofunguliwa, kuna wale landlords ambazo sewage wanafungulia na unakuta small kids wanapenda maji sana. Sometimes unakuta wanaanza kuchezea yale maji, na the moment wanachezea wanaanza kupata zile magonjwa za diarrhea.
So unakuta inakuwa katika village mlipuko unakuwa, so unakuta tuko na challenge sana katika upande wa health, na tungependa sana serikali iweze kutusaidia sana kwa kuangalia, kwa sababu unajua wanasema kwanza afya inaanza na wewe mwenyewe. So na wewe ukikuwa umekuwa mstari wa mbele, inatusaidia sana. So vile mwenzangu ameongea Salma, ni kwamba wakati mwingine tukiona issue katika mahali ambao tuko ambayo inahusu yule ambaye tunahudumia, huwa kwanza tunamrefer katika health facilities zetu, alafu akifika pale anaangaliwa, kama anaweza kusaidika anasaidika. So hiyo ndio kazi huwa tunafanya sana katika mtaa. Na CHP wana kazi nyingi sana, na wakati mwingine unaona ni kujitolea, wanajitolea. So unakuta wanaenda kukuta ule mgonjwa, sometimes unaweza enda kwa nyumba ukute red beaded amelala na hawezi kufanya chochote. So kama jukumu yako kama CHP inafaa umsaidie kumtoa hapo ili umwelekeze katika hospitali aweze kusaidika. Yeah, aweze kusaidika. So kitu ambacho kinaweza kufanya ili uweze kusaidika ni kwamba ni kama CHP tuna ile mwito wa kujitolea, na ndio unaona ya kwamba katika area zetu tunaweza kusaidia kwa wale wagonjwa, kuwaweza kuwalink katika facility zetu ili nao pia waweze kupata msaada katika shida ambazo zinawakumba katika sehemu ambayo tunatoka. Thank you.
Thank you so much. And it's good to see community health promoters wenyewe, right? Na kuelewa kazi yenu. Let me hear now from beneficiaries wa community health promoters. Nani, yeah. Exactly how often do you see a health promoter kwako? And then have they referred you? Have they referred you somewhere to a level 2, to a level 3, to a level 4? And how helpful has it been having these community health promoters nani? Alafu pia unaweza simama for all of us who are in the back rows ndio tuonekane na tuambie jina lako and which ward.
From.
Hi, morning.
Morning.
My name is Dorothy Mukami from Gatina Ward. How often do I see the community healthcare? Wakati wenye wanapeana polios kwa watoto.
Wanapeana?
Polio.
Oh, polio vaccine.
Yeah, vaccines. Time wenye wanazunguka kuambia watu ya kwamba they need to go and take vaccines kwa watoto wao. Pia they also wanaweka tent ya kupima watu weight. We often see that mostly kwa pande yetu ya Gatina tunapata wameweka kambo hapo and wanafanya kazi mzuri juu wanga wanazunguka, wakikupata kwa barabara na wanakudirect, wanakuambia pale chini tuko na kambo hapo, so hapo tunapima pressure, tunapima sukari, so wako into their work.
Okay.
Yes.
I quite like that. So at least either wapate kwa tent ama ni wao wanakuja door to door wakifanya vaccination.
Yeah, they come find you.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Thank you so much for sharing. Are you a parent by any chance?
Yes.
You're a parent?
Yeah, I'm a parent.
Aya, sawa. She also wanted to say something. Tafadhali simama ndio tukuone.
Well, good morning, everyone. My name is Beverlyn Tilda. I'm a community leader in Kawangware. Well, how often do I see them? They are always there, always working in the households. Like in a unit, there are like 10, and each CHP has 100 households. So you can imagine they have quite a wide range of coverage. And I'll say that their services are key in the community because if I go back to the question you asked, what role do they play in the prevention of disease? The key to prevention of disease is early detection and education, and that they do very well because when they visit the household, some people that are especially on maybe they have TB, you see, these are diseases that can easily be spread to other people. So what they do is that they ensure they refer these people to the facility. They make follow-ups to ensure that these people are adhering to the drugs and so that they'll not be able to spread these diseases. Also, they educate the community on some of the preventive measures they can have to prevent diseases, on treatment of water. Also, maybe those people that are living in bushy areas, they advise them on how to clear the bushes so that they can prevent the spread of mosquitoes and the spread of malaria. So I really appreciate the work they do, and I feel like they are not really Fully appreciated, and the county government needs to do more to appreciate the work they do because indeed they are a service to the community. Thank you.
Thank you. I like that you guys, at least you see your community health promoters. I want to know about water and sanitation now, because he mentioned shida kubwa pia, the fact that we're having communicable diseases ni maji, ni issues za water, sanitation. So realistically, let me ask, mnapata maji yenu aje, and how would you like to get water? Water, sewage, sanitation. Sahi mnaipata aje, and how would you like to get it? There's also someone who hasn't, yeah, yes, I want someone who hasn't spoken.
Jina langu ni Grace Akinyi from Dagoretti North, Kabiro Ward, Muslim sublocation. I'm a CHP. What I can say about CHP, from the start, the government felt that 70% of diseases can be managed at home. That's why they came with primary health care. We are the people who are implementing the primary health care. This primary health care, I mean, we are the link to the facility. We are in the community. We live with these people in the community. We are given 100 households per CHP. And these 100 households, you must visit each and every household to look for what? To look for nutrition. If a mother is pregnant, you start with her from the start, day one, when she's conceived. We call it birth plan. You work with her, you must see that she has attended the clinic. How many times has she attended the clinic? The signs and dangers of the diseases they are going through, and you refer her to the hospital. If you refer her to the hospital, we refer to Riruta. Then akiwa na shida ambayo Riruta hawezi kufanya, they refer her to Kenyatta or Mutuini. At the same time, we do nutrition for children. Kuna children we tunawapima kitu inaitwa MUAC. Hiyo MUAC unaweka kwa mkono, ukishaweka utajua kama mtoto iko red, that is danger. Kama iko yellow, yellow ni danger. Kama iko red ni dangerous. So this child, you refer the child to the clinic, alafu watampea supplements ambayo ita boost immunity ya mtoto, mtoto arudi ratili yake ikawe kawaida. Kuna wamama wa family planning. Hao wamama wa family planning tunawaongelesha, tunawaambia umuhimu wa family planning. They go to family, we refer them to the clinic. Some of them, not all of them will go, but some will go. Akifika clinic atapimwa, aangaliwe ile the best method for her. So my work is to go and follow. Did she go to the clinic or she didn't? Na kama alipewa dawa, adherence, anatumia vizuri ama atumii vizuri. Tuko na maji pia, maji ambayo unauliza, maji we use in the community, we have boreholes and we have tapped water. So we use both of them. But the problem is the water ya city council hatuonangi, inapimwanga, inakuja once in a week per village. Hiyo ndio shida ambayo tuko naye. We have boreholes, some are not clean. But with us, as we do home visit, we collaborate with the watu wa health, wanakuja wanaweka madawa kwa hizo boreholes, so we use the clean water.
All right.
Alafu kwa wazee pia tunasaidiana kwa shida ya nyumba. Shida ya nyumba namaanisha unaweza kuta nyumba yako mama na baba walipigana beyond repair. So you have to be there. Wana mama anakuja kwako anakuambia nilipigwa. Sasa uende hapo upatane uhusiano, wapatize pamoja uhusiano, ujue what was the root cause. Lakini usiende kama judge. Tunajua vile tunaenda, unauliza swali, ukipata mahali swali ilikuwa, unawashauri vizuri, wakae vizuri, because those are the things which are bringing up a lot of gender-based violence.
Sasa hapo tunasema.
Ni ukweli. So pia mnafanya kazi kama ya patanisho. Kazi ya patanisho. Asante sana, Madam Grace. Thank you so much. Na I like the insight you've given us on the work that community health promoters do beyond just screening and preventative. You're right. Someone to walk the journey with you, prenatal care, natal, postnatal care, someone to make sure that you're taking your medicine. Nataka, okay, I know you want to speak. I want to get back on the water and sanitation issue.
Hapo ndio niko hapo.
That's up. Aya, sawa, sawa basi. Yes.
Habari zenyu?
Mzuri.
Kwa majina naitwa, sorry. Kwa majina naitwa Margaret Watere, nimetoka Kabiro Ward.
Iko sawa, iko sawa.
Huko ndio nafanyia, mimi ni community health promoter. Hiyo mambo ya sanitation.
Kidogo, ebu hold kidogo. Ni wangapi hapa ni community health promoters? Haya. Tuko kama wa sita hivi. Sawa, sawa, endelea.
Hiyo maji, hiyo mambo ya maji, maji inatusumbua sana kwa ajili hata kama itakuja hiyo ya City Council, kuna watu wamepitisha mfereji kwa sewer line. Sasa hiyo sewer line zikipasuka na imepita na maji hiyo ya uchafu, sasa na mfereji imetoboka, hiyo maji inaingia kwa mfereji. So sasa ile utafungulia maji, maji ya kwanza yenye itatoka kama hiyo mfereji ijazibwa ni sewer. So inanuka sewer. Hata hizi maborehole kuna watu walikubali watu wafanye nini, wafurute maji, bado ziko kwa mtaro. I wish mngekuja Kabiro mjione, mtaziona mifereji vile zinapita. So hizi maugonjwa za kuharisha na mambo ya pneumonia na mambo nyingi tu ya ugonjwa inapita kwa uchafu inatusumbua sana, kwa sababu sasa hata tukifuatilia hawa watu wetu kwa household, watoto tu wako pale kwa mitaro, vile Pastor Ken alisema, hawa watoto wanacheza na hiyo maji, hawajui ni innocent. So mi ningeonelea government ingekuja kufuatilia hizo mifereji ziwache kuwekwa kwa sewer line, zipite juu, ndio sewer line nayo ipite, sio ati inapita hapo halafu sasa maugonjwa. Wakati wa COVID tulifanya kazi mingi ya kufundisha community hizo 100 household mambo ya kuoga mikono. Kuoga mikono ni maji inatiririka, na imagine maugonjwa nyingi ilipunguka, kuhara ilipunguka, homa ilipunguka. Kumaanisha hizi household ni kuwaelekeza, tukiwaelekeza wanatusikiza, but kuna mahali sasa haiendi vizuri. Mimi nasikiaga I wish mngekuja Kabiro mjione mifereji inapita siwa how, na serikali inapita na inaona ziko kwa mfereji, kwa nini, kwa mitaro. Hiyo ni kazi ya ward admin. Ward admin akuje aseme hizo mfereji zitolewe kwa sewer line, siwache kupitisha hiyo maji chafu. Asanteni sana.
Thank you so much. And you're absolutely right. Napenda vile mnaelewa, kila mtu anajua kazi yake, si ndio? So and you know who should be making sure that mifereji haipatani na sewer lines. But I wonder kama hiyo na who is digging the sewer lines, who is digging the water lines. But wacha the madam in purple and white aongee kwanza, and hopefully we'll get representatives from the county assembly as well, and not even, yes, from the county assembly, but even from Nairobi City County as well, and Nairobi Water, to know shida iko wapi. But please go ahead.
Okay, hello everyone.
Hi.
I'm Rispa. I'm a community chama woman. I'm an opinion leader and also a GBV advocate. I'm also a CHP. Okay, about the water and sanitation, as a CHP, I'll talk about the health-wise, afya. We as the CHP, tuna advocate people to boil water since hatuwezi pata saizi hiyo solution permanent kwa sababu kuna ile shida ya landlord, tenant to landlord issue. Kuna hiyo shida ya landlord, hakuna no landlord for my area, hakuna landlord anakubali hiyo pipe ipitishwe kwa shamba yake. Unaona ni kama shamba yake inakuwa grabbed to some way.
Pipe ya maji sasa.
Pipe ya maji sasa. Hata unapata pia hiyo mtaro tu kuchimbwa inakuwa ni shida. So unapata problem inatoka kwa landlord na the government, unapata wanavutana sana. Sasa sisi tunafanya ile kidogo tunaweza, whereby tuna advocate people wachemshe maji, despite the county government inaofanga kitu inaitwa aquatabs. Kuna zile aquatabs unapatia zinatibu maji, lakini Unapata ni kidogo, hazisaidii the whole community. Sasa kama haisaidii the community, unaambia tu the best way to prevent these diseases zisije zikaangamiza zikawamaliza sana, kuzuia yani kidogo, boil that water, keep it safe, na inakuwa concept for the whole family. Hiyo ndo kitu saizi at least a solution yenye imekuwa ikionekana to my community. About the GBV, unapata the community saizi, like the community natoka saizi, women and also men, they're empowered. Mtu anajua haki yangu inaanzia hapa na pali yangu inamalizikia, ya mwenzangu inaanzia pale. Unapata pia unaona men are coming out, they are speaking out about the GBV. Mtu akidhulumiwa haki yake, akihisi kwamba haiendi sawa, unapata pia yeye anazungumza, whereby you find that kwa community, kwa hizo household zote kuna CHP ana present na huyo mtu anasimamia hizo nyumba. Obvious you have to be free, unamuongea naye, unazungumza, unajieleza as a man, and it's a kudos for the men kwa sababu they are coming out openly, not like these other previous years wamekuwa wakiogopa haki zao zinadhulumiwa, wananyamaza, lakini saizi they are coming out. For the women, at least there is an improvement. Wanajua saizi kila mtu ana haki yake, hawafinyilia hawa boy child, na hao pia boy child hawatufinyilii kama wamama through the GBV Working Network Group. Na nashukuru sana kwa hii conversation kwa sababu I think one or two of us atasikia, na you don't have to reach out only the CHP. Kuna kwa every chief's office camp, kwa hiyo ofisi za machief kuna ofisi ya GBV office. Unaenda pale, unazungumza, unajieleza, ama unahisi kwamba haki yako haiendi sawa, unajizungumzia pale na pia unaweza kusaidika. Na hiyo network, it's a wide network. I hope ime spread mpaka to these other communities. Asante.
Thank you so much. We're going on a short break. Naona watu wako na, yes, watu wako na maoni mengi mengi mengi. It's okay. We'll take a short break, but don't worry, we're continuing with the conversation, sir. Don't worry, we'll continue with the conversation. Wacha tuchukue break tafadhali kidogo tu, kidogo tu.
Hello. Sawa.
We'll be right back with you. Don't worry, sir. I see he has the mic. There's quite a lot of opinions. People want to talk about their community. They want to talk about what's happening on ground here in Kawangware, tuko Dagoretti North. When we come back, of course, we'll talk to Eric a little bit, continue this conversation. But mmenifungua macho sana. I'd not thought about community health promoters and their role in what would I say, reducing the incidences of gender-based violence. I had hiyo sikuwa nafikiria, and this is the first time I'm seeing the work that you guys do as far as gender-based violence is also concerned. But we'll talk to the community bado, tuongee siasa pia, tuongee mambo ya education, kuna grade 10 parents hapa, and much more. Hashtag is Fixing the Nation, NTV.
Hi, what's up nation? Jose hapa. Joseph Monti from Paki Industries, Industrial Area. And this is how I'm fixing the nation. Making sure and ensuring that there's transparency in whatever that I do. There's accountability in the finance and accounting, and that I follow all the standard procedures, either professional or requirements of the company.
And that right there is a fixer, a fixer who knows what needs to be fixed. He says just ensuring that there is a lot of transparency and accountability in matters of finance and accounting and checking to make sure that everything is as it should be. Thank you very much for that video. Send us your WhatsApp Nation video. That's what you'd like to do so that we can be playing your WhatsApp Nation videos every day. Why we do the WhatsApp Nation is so that we give you a platform to highlight what's happening in your community, what you'd like to do to fix the nation, what you're doing to fix the nation, or what you'd like to see done so that the nation can be fixed. We have brought the mic to the ground. Mic iko kwa ground, tuko Kawangware leo. You've seen the baraza that Mariam is hosting with various community leaders and youth leaders and all. And also now we are at the market. Tulikuwa ndani ya market, sasa tuko nje ya market. And I'm here with several of the market leaders, people who've been in this market for a while. Nataka kusikia maoni yao kidogo, mambo ya siasa, soko, community organization na national leadership and governance. Sawa? Nataka nisikie kwanza na jina lako wewe. Naona uko na vitu kadhaa hapo hivi umebeba. Nataka uniambie hizi nini, jina lako, unauzaga nini na unauzaga aje?
Okay.
Acha nitakusikia.
Majina yangu naitwa Jennifer Wambui Kimani na ninauza hii soko. Nafurahishwa tukijengewa soko, naweza furahia. Nauza apron.
Unauza apron. Umeuza hapa kwa miaka ngapi?
Zaidi ya 10.
Ehe.
Asante sana, naona unauza apron vizuri sana. So wewe unauzaga ile ya kutembea nayo, hauna stall?
Hawker, sina store.
Wewe ni hawker.
Eh.
Unalipa soko ama unalipa kanjo?
Nalipa kanjo.
Ah, asante sana. So unataka utengenezewe soko. Haya, tutasikia pia mwingine hapa pia kuja karibia, utuambie what's your name, how long umekuwa hapa kwa hii soko, miaka ngapi, unafanya kazi gani hapa kwa soko?
Kwa majina naitwa Murigo na nimekuwa mchuuzi.
Unaona hapa hivi tukiangalia tuko busy, it's a busy market and that's why kutakuwa na mkokoteni inapita nyuma yetu, mambo ambayo inaendelea, wanasonga, wana finyana huko na magari na watu wengine wakipita. Tuendelee, lakini unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Murigo, nimekuwa mchuuzi wa hapa Kawangware kama miaka 16. Nilikuja hii soko ikuwa ya matope, lakini ile bahati tuko nayo ni kuwa na mheshimiwa wetu Njogu ambaye sasa ni MCA kwa tamu ya tatu, kwa muhula wa tatu. Hii soko ilikuwa soko mbaya, tukapata bahati mzuri sana, alikuwa chairman wa hii soko. Tumetoka mbali sana sababu hii soko ilikuwa matope, Kawangware ilikuwa mji mbaya, ilikuwa mahali hakukuwa na stima, hakukuwa na anything, lakini kwa ile alikuwa chairman ametusaidia sana sababu anajua majukumu yetu. Juu yeye alikuwa hawker hapa Kawangware, ametusaidia sana na hii barabara hii, siku ingine ungepita hapa, lakini zaidi unaona hiyo movement ya watu, ile kitu sana tunasaidia, tunamuomba yeye mheshimiwa wetu yeye venye ameng'ang'ana na atujengewe soko ya ndani, angalau na sisi tupate mahali ya kwenda kwa soko hiyo, tuingie soko ya ndani, sababu hiyo soko ilichukuliwa na wenye hapo akasema soko ni yao, lakini kwa sababu najua ni kiongozi ambaye anajua mahitaji ya watu, atang'ang'ana, ataongea na serikali kuu na tutajengewa hiyo soko. Tunaomba na sisi tutoshee huko ndani
Unasema huyu Njogu ambaye ndio current MCA wa hapa Kawangware Ward was a former trader in this market. So anaelewa mambo ya market kabisa. Sasa lakini ako kwa serikali, anakujanga hapa kuwa na mkutano na watu wa soko.
kila time. Hata jana alikuwa huku akijua mahitaji ya watu. Ofisi yake iko hapa, kwa hivyo hii ndio njia yake. Ofisi yake iko hapo mbele, ni mtu wa watu. Hata anakujaga miguu, anapita miguu, anaongea na watu. Ofisi yake inakuwaga 24 hours, simu yake hajaizima. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye anajua mahitaji ya watu. Ukimpigia simu atakuja. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye tujaipata mtu kama huyo, na tunafurahia sisi kama wachuuzi wa Kawangware. Na ndio ukiona mtu anachaguliwa tamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na kumrudisha ya nne, sikumaanisha hiyo kiongozi ni mzuri. Ndio maana tunasema Njogu ako sawa na anatusaidia. Ile kitu amebaki tu ni kung'ang'ana tujengewe soko ya ndani, na tunajua hii soko ya nje ndio imebeba watu wengi, imebeba over huko, ukitembea kutoka huko 46 mwisho mpaka Naivasha Road tuko hoka karibu 6,000, na hawa watu wako hiyo soko ya ndani ni watu 400. Sasa tunaomba tujengewe soko ya ghorofa huko ndani, tutoshee huko sisi wote ndani.
Unajua county government of Nairobi imekuwa ikijenga masoko, national government pia inajenga masoko, right? Kwa mambo ya affordable housing pia wanatoa pesa wanapeleka kwa kujenga masoko. Mmewahi peleka haya mambo ya soko beyond Njogu akaleta wa MCA wengine, maybe committee of trade ya National Assembly kuwaongelesha, maybe kuleta watu wa Ministry of Housing, State Department for Housing kuongea mambo ya soko, urban development. Moshai, do you know the extent ya zile discussion ambayo MCA amekuwa nazo?
Kulingana venye najua kiongozi wetu ni kiongozi ako sharp minded. Kuna siku nilimuona na UPS Hinga huyu anajenga masoko na nikajua mambo mzuri inapikwa hapo. Venye nilimuona huyo jamaa nikajua mambo mzuri inapikwa hapo, na kuna venye ahadi tumeambiwa inakuja kutimia. Kuna siku president alikuja hapa na akatuahidi anatujengea soko. Ile shida tu tuko naye kidogo ni shamba ya umma hatuna, sababu hiyo soko ni private. Hiyo soko iko na wenye wanasema walitafutaga title hivi hivi wakapata title, lakini ako na hiyo mwelekeo, ako kwa hiyo rada ya kutafuta venye tunaweza pata hiyo waongee na hao mama yanasemaga soko ni yao, angalau juu hata sisi ni wananchi na hatuna soko, wajue venye watafanya tujengewe soko huko ndani.
Sasa bro, nataka nikuulize swali moja, mambo ya siasa na mobilization. Wewe inaonekana wewe ni mtu ambaye umekuwa kwa hii soko kwa muda na unajua mambo vile inaenda. Mtu akitaka kusimama kiti hapa, tuseme hata MCA, MP nini, anafaa aingie penye na route gani na anafaa bebe pesa ngapi?
Sisi sana sana hatuangaliagi mambo ya pesa, tunaangaliaga kiongozi anajua mahitaji yetu.
Na ndio maana tunasemaga huyu wetu ndio anajua mahitaji yetu, sababu tumekuwa na yeye kutoka akiwa mdogo mpaka saa hii amefika. Tumemfikisha hapo na tumemfikisha hapo sababu na yeye ametufikisha hapa. Ukiangalia soko yetu inaweza penda uende mahali picha zinapigagwa za soko yenye ilikuwa zamani. Uangalie soko ya kitambo kutoka iliingia uongozi 2013. Uangalie na hapo nyuma kidogo. Uone Kawangware ukitembea venye umependebea saa hii, ungekuwa ushaporwa simu saa hii, ungekuwa ushaibiwa kitu. Lakini kulingana na uongozi wake bora, amemalisha security ikakuwa mzuri, akaangalia mambo ya pickpocket walikuwa huku wengi. Kwa hivyo anaongeaga na inspector na askari na nini, mambo yake inakuwaga vizuri. Juu ni mtu ameshakuwa Kawangware. Kwa hivyo sana sana tuangaliagi pesa mwenye anatuletea pesa, tuangaliaga mwenye anatupea amani ya kufanya kazi.
Asante sana. Wacha tuongee na one lady trader here kwa hii market. Mama, thank you very much for speaking to us. Utaanza tuambie jina lako, tuambie unafanyaga biashara gani kwa hii soko, umefanya miaka gani? Miaka ngapi?
Mimi ni mfanyikazi Kawangware Market, nafanyanga kazi ya kuuza nguo na nimefanya almost 15 good years. Wakati MCA Jogu alikuwa chairman wetu kwa soko, na that day tulikuwa tunafunga kareti kwa waste ndio tuweze kuuza, lakini the day alikuja akawa niye MCA akatutafutia kitu ya tuweke chini. Sasa hiyo ukoroni ya kufunga crate kwa waste akatuondolea na tukapata nafasi ya kuweka chini, isipokuwa ni kidogo na watu ni wengi wanataka kufanya biashara na mashida ni nyingi, 'cause space hakuna. So kenye tunaweza omba tu ni soko tujengewe, na ndio tuweze kufanya biashara mzuri, 'cause Kawangware tuko united na tuko sawa. MCA anatufanyia kazi mzuri. The day kulikuwa matope, sahi kuko lami na tunafurahia. Tukiomba waendelee kushikana na MP wetu kwa wako urafiki, ndio kazi iwe rahisi. Waendelee kushikana hivyo tu, wameshikana na Beatrice ndio kazi iwe rahisi na tuendelee, na tunawashukuru sana.
Wacha nikuulize. Nasikia watu sana wanazungumza kuhusu MCA, MCA, MCA. Lakini kuna MCA, kuna governor, kuna woman rep, kuna senator, kuna MP na kuna president. Kwa hao hizo vitu zote ni gani ambayo unaona inakuhusu wewe directly, more directly? Kwa hizo vitu zote ni gani ambayo inakuguza wewe more directly?
Kwangu naweza sema maneno ya MC wangu na Frederick Jogu Njoroge na Beatrice Arach, then na mwenye amesimamia government, city council, serikali kubwa, wote wanatuhusu huku ground. Na kazi iko sawa. Hata president wetu ni lazima, ikiwa ni government pia ako ndani, so watu waangalie tu the step ingine watufanyie ndio tumalizie na tufanye kazi rahisi, yeah.
Sasa hii sababu tunaingia wakati wa siasa, kuna vile watu wa hii soko wanajiorganize ndio waseme hizi ndio shida zetu kama watu wa soko, kama watu ambao wanaishi Kawangware na maeneo ya Kawangware, kama watu wanaishi Nairobi na kama watu wanaishi Kenya. Useme sisi kama tunataka ni mtu wa president, president tunataka president akuje aseme mambo A, B, C, D. Kama ni governor tunataka governor aseme hizi na hizi na hizi. Kama ni MP aseme hivi na hivi na hivi. Kama ni senators, kuna vile mmejipanga ndio muambie wanasiasa vile mnataka.
Kwangu naweza ongea kwangu mimi niseme kitu kama president, naweza mwambia kuna kitu tunaweza tu atuangalilie, shule iwe perfect, barabara siwe perfect, na shule, barabara na hospitali. Hiyo mwananchi akipewa ako sawa. Upande nayo ya city council government wakubwa, maybe watu angalilie maneno ya soko, soko iwe mzuri. 'Cause ikiwa ni kama MCA wetu Jogu amefanya yake, ameweka mataa, tuko sawa. Amejenga barabara zake zenye anastahili kujenga, tuko sawa. MP na yeye Beatrice Arach amefanya yake.
So hii United ya Kawangware iko sawa kwa watu wote wenye wako kwa viti, na wote hakuna timu baya na mzuri kushinda mwingine, wote wanatufanyia kazi mzuri. Kenye tunaomba washikane hivyo, wameshikana na wasigawanishwe na mtu, ndio Kawangware isonge mbele. Yeah.
Unajua pia watu wanasemanga mambo ya pesa, na ukienda kwa siasa lazima ukuwe na pesa, lazima utoe pesa, lazima uone jeshi, lazima uone wamama, lazima uone wazee. Hiyo pia inaendelea hapa.
Wakati tulikuwa tunachagua MCA Jogu awe MCA, hakuwa hata pesa yeye, hakuwa hata any, but amekuwa MCA kwa alikuwa chairman wetu na tukaona anafanya kazi mzuri. Kwa hivyo hatuangalii pesa, tunaangalia kenye mtu atatufanyia. Kwa pesa yenye tunapewa ni 200, ni 500, yenye haiwezi nisaidia mimi mwenye ninajifanyia kazi. So tunataka wenye wako saa hii MCA, sio pesa alikuwa nayo ndio aingie MCA. Beatrice Arasi sio pesa alikuwa nazo, na saa hii ni wao wanaongoza. So tunaangalia wenye watatufanyia kazi. Yeah.
Asante sana, asante sana. I want to talk to another youth leader pia, kiongozi hapa vijana ambaye ako na grey hair. Introduce yourself, tell us what you do in the community.
Kwa majina naitwa Jim Ndanje, ambapo mimi ni community leader na mimi ni community champion. Tunajiita community champion because tunaangalia kuanzia youth, ile gap ya Gen Zs, gap ya millennium na gap ya ile wazee, ambapo kama youth leader mimi ndio huwa tuna gather hao watu na tukiwagather tunawaelekeza kwa mwelekeo ambao unaofaa kulingana kwa good governance. Tukimaanisha good governance ya kwamba wanajua kazi ya MCA ni gani, wanajua kazi ya MP ni gani, na wanajua manifesto ya MCA ikikuja ama ya MP ikikuja, hiyo manifesto inalingana na manifesto yetu. Sasa kama inalingana na hiyo manifesto, ndio unaona saa zingine unarudisha mtu mara mbili mara tatu kulingana na vile yeye anafanya kazi, na sio ati juu ya pesa, ni vile yeye anaingiana na watu. Saa hii kama community, kuna kitu tunafundishana kwa community kama tukishirikana na other NGOs ama partners, kutufundisha watu vile umuhimu wa MCA, public participation na ni nini. Ukitaka kitu unaweza andika petition. Kawangware ukiangalia ama Dagoretti, siku hizi hatuendi kwa street ati tuharibu. Sisi kama kuna shida MCA, tunakaa, tunamuita, tunakaa chini, tunaandika petition, tunamwambia ni wapi unalemewa huko kwa Senate ama kwa nini, tuandike petition, tuambie wale watu wakupatie resources because wewe unafanya oversight, na ukifanya oversight na ukiangalia wewe unatu represent. So ukirudi kwetu tunakwambia hii tunataka hii nini imeshindikana, tuandike petition, inaenda kule. Ikifika kule inakuwa easier kwa wewe. Ndio kwa maana unaona barabara inajengwa, yeye tunakaa na yeye kama MCA, kama MP, kama hata Clarence pia yeye ukiangalia kama upande wa fire. Na hiyo ni siasa, lakini siasa mzuri, sio siasa ya kuharibu. Ukiangalia soko, unaangalia soko, hao wazee wetu shosho, sisi youth tutapataje kazi? Tunafuata hao ma MCA, tunapata hao ma MP, tunasema pia tunataka nafasi, kazi mtaani, watapataje? Tutafanya kazi aje na serikali? Because at the end of the day sisi ndio serikali, wale tu wale wanatushikilia tu. Sasa hatupigi ati ya kwamba huyu MCA vile amekuja, MP amekuja, tuna change ile mindset ya community. Tunajua hii nchi ni yetu, hii nchi sisi ndo tunaijenga. Huyu tu anatushikilia, anatuangalia na anapeleka nini huko. Na hii election ile inakuja, tutakaa nao kama Kawangware, walete manifesto yao, tukae chini tuambie manifesto yako ndio hii, yetu ndio hii, sign hapa. Ukikataa tunakupatia hizo siku, kama hujafanya tunakurecall in a constructive way. Tuna change mindset yetu kabisa. Tunataka vijana wetu wa grow because kizazi ile inakuja, tunataka wakae kwa maisha mazuri. Hizi PPP, public private partnership tuko nazo, tunataka zi work kwa ground. Ndio unasikia bottom up. Bottom up haimaanishi tu hivyo, lazima uenlighten watu. Saa hii tunang'ang'ana hii civic education ipite, ndio hii civic education bill ikipita tuweze kuona watu Wanaelekezwa, wanajua ni nini wanaweza fanya, ni vile watapangilia mipango, ndio tuweze kuhold accountable hao wanasiasa wetu kwa njia mzuri, because ni watoto wetu, mababa zetu, mandugu zetu, watoto wetu.
Jimmy, wacha nikuulize swali ya mwisho. Mambo ya mobilization na do. Siasa ni pesa. Watu wanasemanga kura ziko kwa ground, lakini huwezi ingia tu kwa ground bila do. Ni ukweli?
Hatuwezi danganya. Saa hii utapata watoto, wewe umechukua time yako, ile biashara unafanya ni ya soko, si ndio? Kwa soko pale umeacha biashara yako, kuna watoto wanakutegemea, kuna bibi anakutegemea, kuna jamii inakutegemea, na mwanaume labda kuna famili tatu zinamtegemea, yake, ya mashangazi na ile ya upande wa mke. Wewe ukitoka pale, sasa hii economy iko mbaya sana. Kama una 500 ile ya juu juu ama 1000, familia yako haiwezi kukula. Sasa hata vijana wetu wanaogopa kuoa because sasa ile gharama iko juu, iko juu. Sasa wewe ukinipatia, ukikuja ukiniita kwa siasa, una compensate ile time ya kwamba nyumbani ambapo ni siasa mzuri, saa zingine wanachukua hiyo compensation.
Lakini Jimmy, umeniambia wewe wenyewe vizuri, mnaongelesha vijana waone serikali ni yao, wanajijengea serikali yao. Mmeita MCA na muita kuja hapa hivi utuambie shida ambazo uko nazo kufanyia ile kazi tulikupatia. Sasa nataka huyo MCA akikuja na wewe ndio umemuita akuja na do.
Hapana, sio ati akuja na do. Unajua ni kama kusema wewe ukikuwa na mgeni hawezi kumpikia chai, si utampikia chai, umwambie karibu, unakunywa chai na umwambia kwa heri, si ndio? Sasa yeye akikuja akisema yeye ni mgeni, sisi ni wageni wake, akitununulia chai kuna shida? Na kutuambia asante kwa kuja kunisikiza kuna shida? Hapana, we are taking things positively. Sio ati tunalipwa, ati tunafanya nini, tunachukua positively. Tuna change ile mindset because the African culture. Mtu akikutembelea unamshukuru, asanti, enda na hii ununue huko. The same way, we remember we are Africans. Tunaangalia background na hata ile sahihi, hata Gen Z. Gen Z sahihi ni ile culture tumewafundisha na ile culture ya kwamba kukuwa activist in a positive way.
Jimmy, sawa, wacha tuache. Haujani convince lakini ni sawa. Tutaendelea. After the break we'll continue. I know I want to hand it over back to Mariam. Mariam ako na ground huko pale kwa ground pale karibu na primary school, talking to a few community leaders who are also talking about what do you need to do to organize for community mobilization, and also what are you looking for in leaders. They have said often that for you to come to the ground, you have to know how to enter the ground. That's what we're asking today. Nikitaka kusimama hapa Dagoretti North ama hapa Kawangware Ward ama nataka kura kama senator Nairobi ama governor Nairobi ama rais wa Kenya, how do I convince the people of Kawangware Ward of Dagoretti North constituency to vote for me? That's what we're asking ourselves. And what is that price that you need to pay? What's that give and take? Mariam, back to you.
Thank you, Latif. He is right there in the market in Kawangware. You can see how vibrant it looks, how much activity is happening there. It's a Friday morning in a market in Kenya. Of course, mambo ni mengi, and he's had great insights from everyone he's talked to. I'm also having an amazing conversation with some young people, some leaders, some community mobilizers, parents from Kawangware, all around, from the wards that are within Kawangware, and of course, Dagoretti North as a whole. Let's talk about what it looks like to be a resident here. Just before we went on the break, we were discussing community health promoters, the work they're doing. We're also discussing water, sanitation. And then we'll get into now mambo ya siasa. As Eric has said, ukitaka kura hapa, ukitaka kuchukua, kupata kura, how exactly do you convince people to get on your side? Not just within Kawangware, but within Dagoretti North, within Nairobi, within the country. How do you get these people behind you? What is at the top of their minds? But before tuingie hiyo, Patrick alikuwa anataka kusema kitu. I almost nilimuinterrupt kidogo. Patrick, please stand up and finish your thought. Ulikuwa unachangia our conversation.
Okay, thank you. Kwa majina ni mzee wa kijiji, naitwa Patrick Chingwa, niko hapa Kawangware na nilikuwa nataka kuongea sana kuhusu mambo ya sewer line. Tulitengenezewa sewer line mzuri, wakatengeneza yote kufika katikati, lakini kutoboa kwa ingia kwa plot imekuwa shida. So tunaomba Wale viongozi walikuwa wanasimamia hiyo mradi waendelee kutufanya joining kwa plot ziingie mzuri ili wananchi wapate huduma bora. Sina mengi, yangu ni machache, naongezea kidogo tu tena kwa upande wa usalama. Kawangware kulikuwa kubaya. Sasa nafikiri vijana wetu jinsi wameelimika, sasa wamepewa kazi mtaani. So ile shughuli zilikuwa mbaya mbaya, sasa siku hizi zimepoa kidogo. Hata si wazee wa kijiji tulikuwa na shida sana kwa upande wa bwana na bibi kupigana usiku na pombe haramu. So serikali yetu tukufu ilijaribu juu chini. Sasa hii mambo ya pombe haramu, machiefs wetu pamoja na ACC tumejaribu sasa kurekebisha hiyo, sasa tukiungana pamoja. Sasa Kawangware kumekuwa kuzuri, si kubaya tena. Ya tatu, ilikirudisha shukurani kwa mheshimiwa wetu Mr. Njogu, amejaribia sasa kwa upande wa taa barabarani zinawaka, lami ametutengenezea lami juzi ametuwekea pale, tumeshukuru. Haya, shida moja imebaki moja tu, ni kwa upande wa chaa la takataka, watafutiwe mahali mzuri, vijana wetu wapate kazi, waone vile wataendelea mambo ya takataka. Yangu ni machache, nimeshukuru. Niko na homa lakini mnisamehe tafadhali. Thank you so much.
Haina shida. Uzuri you're surrounded by community health promoters. And I know the lady of in the white and purple had mentioned hiyo shida ya the sewage. Landlords don't want the sewage trunks to pass through their land. Hiyo ndio shida ya wanaona ni kama wanaibiwa. No, it's okay. It's okay. We'll continue. We'll pick up the thought, but it's good to know your context that county government ama national government wana dig the sewer trunks and everything, lakini landlord hataki ipite sasa kwake. So essentially the sewage is not reaching homes. How do we fix that? I want to talk to the gentleman next to me because he is part of the county government, right? If I'm not wrong. Or is it? No, not the county government. All right, tell us what you do and what you think is a fix for this sewage issue and the ones that we've talked about here as well.
Okay, my name's Martin. I'm a community leader. I just want to contribute towards this discussion this morning. I'm glad that you are here on the ground and you are discussing very important issues concerning the community, concerning the people. Mine is just to say about leadership and about how leaders should be responsible. People should be responsible. I want to appreciate the work of CHVs. They are doing a very commendable job. But again, what about other leaders that they're on the ground? They're not working up to their task. They're not up to their mandate. They are given roles to play. They are given duties to do. They are given areas to work, but don't have that collective power or coming together as leaders to help the community to come out of these messes, especially on the side of mambo na sewer lines, mambo na garbage here and there, na sanitation. Health is very important. And when we talk about health, everyone needs to be health. Everyone needs to be smart, it needs to be okay. And we start from ourselves. And the leaders should be up to their task. We need to have people who have integrity, people who have that transparency in them, that accountability about what is happening in Kawangware.
True. Right.
So I want to contribute that people should be very, very keen on this matter of health. And lastly is about the leadership of this place.
Yeah.
Ward admin should be up to his task. Chiefs, they are there. Even the county government's people should be on the road, on the ground, looking at how people are suffering, how people are taking care of their lives. So very, very much important. That's my contribution. And actually, I'm looking forward to see people are accountable. People are responsible in whatever they've been given to do in those areas. Thank you so much.
Accountability, responsibility. Martin, you're absolutely right. We have to take a short break, but when we come back, tuingie sasa mambo ya siasa. Sawa sawa. Let's go proper into siasa. Eric was in the market asking people, if you were to run for MCA, kama unataka kutoa Njogu hapa, ama Alai pale Kileleshwa, what would the people need from you? What do those people want? What kind of politics is at play here? How do you keep your leaders accountable pia? How often do you see your MCA? Nani anajua akona namba ya MCA wake hapo kwa simu?
Good. Wonderful, wonderful. Sasa, I'll ask you what you're doing with that number now that mko na hizo number kwa simu. We'll take a short break, but hashtag is Fixing the Nation NTV. When we come back, more on this conversation, and of course, Eric Latif will be still in the market talking to the residents of Kawangware, to the traders there, to figure out what's working for them, what's not working for them. And again, the nuance of politics hapa kwa ground. For the hour. We're back in conversation with residents, community mobilizers, community health promoters, leaders, activists against gender-based violence, of course, students, parents of Kawangware. We're in Dagoretti North constituency, just figuring out what politics looks like. That's our focus for this hour. What does the politics of the ground look like if I'm running for MCA, if I'm running for example, MP, for women rep, for governor, for senator, for president? What do these people need from me? So let's assume Mariam is running for MCA. Let me start with Mama Kenya hapo. Umepewa jina kubwa, Mama Kenya. Hata usisimame, usisimame, tuko sawa. You can see you on camera. Yes. What do you need from me kama I'm running here for MCA?
Asante sana, thank you very much. Kama vile mmesikia na nimeitwa Mama Kenya. Mama Kenya ni jina nililopewa na vijana katika eneo la Kangemi na Dagoretti kwa jumla, kwa sababu mimi ni mama ya vijana. Jambo la pili ni jina nililokuta nikiitwa ni Betty Hamud, na hapa mitaani mimi ni mwanaharakati wa mambo ya vita vya jinsia na pia mimi ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Nimesikia kwamba mnauliza ni jambo gani linaloweza kufanyika ili mtu aweze kuchukua kiti, na kwanza nikamsikia dadangu Mariam pale akiniuliza laiti ingelikuwa ni yeye. Niliposikia vile nilipata msisimuko na mtetemeko mwingi kwa sababu ya dhuluma zinazotendeka katika wakati wa uchaguzi. Mara nyingi si rahisi sana kwa mwanamke ama pia kwa vijana kupata nafasi hii kwa sababu ya kudhulumiwa. Kwa hivyo wakati nimesikia jambo kama hilo nikaanza nikasema, mbona hatukuanza kuisemesha IEBC? Tuambie kama hatutakuwa na uchaguzi ambao utakuwa wa haki na uchaguzi ambao hautakuwa na dhuluma. Kwa nini tusiwaambie waachane na uchaguzi, tukae kwa amani? Kwa sababu mambo haya ya dhuluma yanasababisha tunawachagua watu ambao hawawezi kutusaidia katika jamii. Jambo lingine pia kuna National Gender and Equality Commission ambaye ni commission ambaye iliwekwa pale na katiba yetu. Kwa nini na wale pia hawapazi sauti kusema kwamba hatutakuwa na uchaguzi kama uchaguzi huu hautakuwa na dhuluma? Kutaka kuwa kiongozi katika maeneo haya sio rahisi vile. Lazima kwanza uwe na ukakamavu, uwe mtu mtenda kazi, mtu mpenda watu na mtu ambaye hubagui. Kumbukeni huku ni Nairobi. Nairobi sisi ni cosmopolitan, tunaishi makabila tofauti, lazima tutengamane kikabila, lazima tutengamane kindugu, lazima tutengamane kijamii kama Wakenya. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo lazima yazingatiwe na kuangaliwa. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni sera gani zitakazotumika kuhakikisha kwamba dhuluma hizi wakati wa uchaguzi hakika haziko. Nashukuru sana rais wetu alitengeneza jopo la kuangalia mambo ya vita vya jinsia na tukaona ile ripoti yake. Lakini suala langu ni kwamba ni ripoti ngapi tulizonazo na hazitekelezwi katika taifa hili? Kwa hivyo hilo ndilo jambo muhimu ambalo tungeanza kuzingatia kwanza, kwa sababu sisi tunataka vijana wachukue uongozi katika taifa hili. Tunataka kuwapatia akina mama nafasi ya uongozi. Tunataka pia wanaume waongoze tukiwashika mikono. Kwa mfano hapa Kawangware kuna MCA anayetambulika, anafanya kazi yake nzuri. Tungependa katika kila wadi kuwe na MCA anatambulika, anasikiza wananchi ama namna gani? Na awe mwanamke awe mwanaume, lakini kwa haki na kwa amani.
Nikuulize Mama Kenya, ni vizuri sana umetaja mambo kadhaa actually. Wacha nianze na changamoto ambazo vijana na wanawake specifically wana face wakitaka kuwania either kama ni diwani, kama ni MP, kwenda all the way to kama kijana anataka kuwa president pia. Okay, lazima ukuwe umefika miaka 35, lakini bado wewe ni kijana. Ni changamoto gani specific? Ya kwanza off the top of my mind ni pesa. You need money, right? And a lot of young women don't have money. Young men as well don't have the money that is required to do these campaigns. Lakini ni changamoto gani zingine ambazo ungesema umeona vijana na wanawake wakipitia wakiwania viti hizi?
Vijana na akina mama hupitia dhuluma nyingi sana, Wanawake kwanza, ukiwa kijana wa kike ama mwanamke, jambo la kwanza utapata branding kwamba we ni malaya. Watakuchunguza kwa udi na uvumba mpaka waangalie ndani yako, wafate historia yako kutoka ulikotoka, wala hawaamini kwamba kila mtu ana maisha yake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna kule kudharauliwa. Wanadharau sana kwanza wale viongozi ambao wanasiasa waliopo saa hizi na wale wanaosimamia vyama vya kisiasa. Wana ubaguzi mkubwa sana. Wanakuangalia hivyo, wanasema sasa mwanamke kama wewe ama msichana kama wewe ama kijana kama wewe, ni nini unaona unaweza kwenda kupelekea watu? Kwa hivyo ni dhuluma aina nyingi sana. Kuna mambo pia ya kuzuiwa hata katika vyama vya kisiasa, usipewe tikiti kwa sababu wewe ni dhaifu. Na dhuluma hizi ndio zimefanya shida kubwa, na pia hauna fedha. Kwa hivyo imekuwa kwamba kama wewe ukitaka kuwa kiongozi Kenya lazima uwe na fedha, kumaanisha lazima niwe mfisadi, nipore, niwe na pesa ndio nichaguliwe. Na hiyo ndio mambo ambaye vijana na kina mama wanapitia. Wanawake wanabakwa, vijana pia wanabakwa, they are being sodomized. Wakiingia katika mambo kama yale, wanatengezewa magenge, wanashikwa, wanaenda wanabakwa. Akina mama huwezi kuzungumza, unatafutiwa magenge, magenge yanakufuata, hautawezi kutoka kwako. Mume wako anagongwa kichwa, hata hawezi kuzungumza tena. Kwanza subutu uwe a single mother. Ndugu yangu, una shida katika taifa hili, huonekani wewe ni single mother kwa nini? Na waume wako na mtu kuolewa, ndoa ni hiari, sio? Lakini kama sikupata bahati ya kuolewa, kwa nini nidhulumiwe? Kwa hivyo kuna changamoto nyingi sana ambazo vijana na akina mama wanapitia, na pia wanaume ambao hawana pesa.
Asante sana. Umesema mambo mengi na tutaendelea kuthread kuingia at least maneno hayo ya kwanza dhuluma, na I see the hands up, lakini kabla nipatiane microphone, ni wangapi hapo ambao ni members wa vyama vya kisiasa? Any? Okay, at least watu wa kadhaa. So mnaelewa how political parties work, mnaelewa, si ndio? Sawa basi. Nimeona several hands including hapa nyuma yangu na pale. Let's begin with here and then here and then there on matters politics around Kawangware and of course,
Dada Mariam, kabla hujachukua hii ninio, ningependa tu kusema mambo mawili tu kuhusu mambo ya vita vya jinsia.
yes. Aye, haraka. Yeah.
Niseme kwamba saa hizi tuko na dhuluma nyingi sana kwa survivors wa GBV kwa sababu mahospitali yetu yote yamegoma. Kwa hivyo ukibakwa kama leo, unajua kuna ile order ya 72 hours, hospitali zetu hazifanyi kazi. Kwa nini mambo kama haya huwa hatuyazungumzii kama Wakenya, ili tuulize serikali ya kaunti kwa nini madaktari wamefanya nini?
Wamegoma.
Wamegoma.
Hospitali ni gani hapa Kawangware zimegoma?
Tuko na Riruta Health Center, tuko na Gatina, zote zimegoma kwa sababu kaunti nzima, na sio hizo peke yake, hata Kangemi Health Center, Westlands Health Center zote zimegoma. Kwa hivyo saa hizi mwanamke mjamzito, mtu aliyebakwa hana bahati hata kidogo, isipokuwa kidogo kusaidiwa na mashirika yasiyo ya kiserikali kama vile Badili Afrika kujaribu kutusaidia kuweza kuwapeleka wale kama pahali kama kule Nairobi Women Hospital na kwingine, inakuwa changamoto na shida kubwa.
Right.
Kwa hivyo kama mkereketwa ama mtetezi wa mambo ya jinsia, nimeona hilo lisibaki nyuma tafadhali.
Right. Na tutaongea na watu wa county government hapa. We see what the fixes are, kwa sababu lazima watu waendelee kupata health services and it can't be just community health promoters. Yeah, maybe wacha I respond kwanza, alafu turudi kwenu tuendelee kuongea mambo ya siasa. Yes.
Asante sana Mariam kwa sababu ya fursa hii ya kuweza kuwafikia wananchi pamoja na viongozi ili tuweze kukua accountable jinsi ambavyo ndugu alivyosema. Nina imani ya kwamba kila kitu ambacho kinafanyika huwa kinakuwa na chanzo chake na kinakuwa na sababu yake. Mwanzo ninafikiri tunaweza tukaanza kuzungumzia mambo ya service delivery. Itanibidi nijibu maana lilikuwa limeuliziwa pale awali.
Tuambie unafanya nini?
Mwanzo kwa majina ninaitwa Edwin Tiego, ninafanya kazi na ofisi ya MCA wa Kabiro Ward, MCA Clarence Munga. Kuna mambo yalizungumziwa kuhusu mambo ya maji, mambo ya pipe kwenye zinazopita kwenye maji taka. Ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba mradi wote unapokuja kwenye kijiji huwa ni makubaliano kati ya serikali na wale ambao ni wenyeji wa kijiji kile. Kuna wakati ambapo labda maendeleo yanataka kuja, tuseme barabara inataka kupita, lakini wale ambao ni wenyeji wa pale mahali Hawajakubalisha barabara ile kupita. Kulingana na sheria ya Kenya, iwapo kumefanyika ile public participation, inakuwa ni muhimu kuzingatia kile ambacho kimekubaliwa kwenye public participation. Na ningependa kusema ya kwamba MCAs pamoja na hata wale wabunge ambao ni wa serikali kuu wanapitia changamoto kubwa wakati ambapo inafikia ni mradi unapaswa kutendeka na hakujakuwa na makubaliano. Kwa mfano, eneo hili la Dagoretti lina shida kubwa ya mambo ya subdivision ya mashamba. Kwa hivyo unapata ya kwamba ni vigumu kuweza kuendelea na mradi. Ukiangalia kulingana na mtazamo wa watu wanasema ya kwamba MCA hafanyi kazi, labda mbunge hafanyi kazi, lakini sio eti ni hivyo. Rasilimali zipo, pesa zimetengwa, lakini makubaliano ya wale ambao wanakaa pale mahali unapata ya kwamba ni vigumu. Ninafikiri mambo na masuala ya afya, I'm not the right person to be able to contribute about that. Ninajua ya kwamba gavana wetu ako na watu ambao wako katika zile ofisi wataweza kuchangia masuala haya ya afya.
Ebu, niwaulize tu swali just for us to know.
Yes.
Ni level gani za hospitali ambazo ziko chini ya county government na ni gani ziko national government?
National government. Kuna zile ambazo ni dispensaries ambazo ni level 2.
Level 2.
Kuna level 4 ziko chini ya county government. Ndio.
Is it so level, I hope I'm getting it right. Level 2, level 1, 2, 3, 4 should be under county.
Ndio.
Level 5, 6 under national government.
National government.
So when you talk about Gatina dispensary, na gani ingine?
Kawa Riruta.
Riruta. So those are essentially under the county government.
Yes, Mutuini.
Haya, Mutuini. So again, you said you don't want to speak on it, but is there anything happening in the county assembly? I know it's a Nairobi-wide issue, but is there anything happening in the county assembly?
Definitely, there are conversations which are going on to ensure that the doctors and the health workers are fully working. I believe no government which has goodwill would want there to be such a crisis. And some of these are long-standing conflicts and issues which are really, every governor is really working to see that they are addressed properly. Yes.
I don't know, nataka something more concrete with what's happening in the county assembly, though I know you might not be in a position to answer, but definitely, we'll continue these conversations and we'll try and have someone within either a CEC for health or the governor themselves just talk to us about what's happening.
Yeah.
And the fact that people are not able to access critical healthcare right now is incredibly worrying. In the meantime, though, what do we do now? Do we refer people to level 5 and 6, even when they don't need to be in level 5 or 6?
We use the multi-agency approach. I believe the first rule of life is that you be as humane as possible. So what can be done needs to be done to ensure that there is no that gap. There are other alternatives as the government is seriously working to ensure that there is a restoration of the proper and normal working within our health facilities.
Whew, I'm hoping there's a timeline we can get on that. Maybe hata fanya tu text, so by the end of the show, we can at least get to know, hopefully, when we can have a restoration of full service at healthcare facilities. The community health promoters bado mko job, but level 2, 3, 4, we're in trouble, right? Haya, turudi back to maswali ya siasa. Mike ilikuwa pale, yes, tuanze hapa, then we'll go to the lady in from Badili, right? And then at the back there. Tuanze na wewe, sir. Tell us your name.
Okay. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Michael Peter Oduor. I'm a human rights defender.
Oh, kindly stand up so that we can see you.
My name is Michael Peter Oduor, resident of Kawangware, Gatina Ward to be specific. I'm a human rights defender, a champion for good governance, leadership and integrity. A lot has been said, but my sister, Miriam, allow me to take you back a little bit. You know, our constitution is borrowing a lot from the Millennial Development Goal that we just ended in 2015, and then subsequently the SDGs. So when you look at SDG number 4, 3 or 4, talks about health, which is also captured in our constitution, to be specific, Article 43. And with regards to that, It is a constitutional right for each and every citizen of this republic to access healthcare services. That is the background upon which I, as a human rights activist, has been championing for. And if you've had conversation around Kawangware and the way they talk about the service delivery they are talking about, that tells you how far we have come to make sure that people are sensitized. And more so, these people cannot have this kind of a conversation when there is no access to information. They cannot have this kind of a conversation when there is no public participation. It is very essential. So come back to your point of political space in Dagoretti as a county. First of all, what are the parameters? What are the avenues upon which someone would want to participate in politics in Dagoretti? And look at even Nairobi as a whole. Because of my mom there talked about it being a cosmopolitan area. How is the political party structured? What is the position of the Women League? What is the position of the Youth League in the political party structures? Some of the political party structures that we hear about are just but, quote unquote, a pocket-driven political parties. They are open. Actually, the Constitution says, and the law says under the Political Parties Act, that for you to be a registered political party, you must have at least 24 offices within 24 counties, at least. These are just but something that is done for the purposes of registration. But once the registration is done, I can challenge us to walk around the country and see where those offices are. That is the first challenge that we have. Do they even accept the registration process? Even as we speak here today and we are seated here, how many of us even understand where their political parties they belong to? You hear when the list of the political parties comes out, you thought you are in political party A, you find your name in a political party B. What is the IEBC doing? Because that is also another thing that must come out clearly from the IEBC point of view.
I think that would be now the registrar of political parties who would have to take over from that.
Yes. Yes. Yes.
But you're right, and I'll check the number. Actually, also, I checked live on air when we were sitting with the chair for the registrar of political parties, and I checked live on air, and I found out that I was registered to a political party that I do not remember registering for.
Yes. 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 Yeah.
Na si ati ni memory imepotea.
You see? Mm.
So that happens all the time.
Yes.
But you've mentioned, even from a community perspective, we might not understand how political parties work, and that's where things begin.
Yes. Yes.
You've talked about making them, is it pocket friendly? I don't know what's the word umetumia.
Those are briefcase kind of political parties.
Briefcase, yes. Why do you call them briefcase political parties?
I call them briefcase political parties in the sense that they are only live at a time when campaigns and elections are around the corner. They will open up those offices, 24 of them in each and every county, for the purposes of registration. Once registration is done, once the elections is done, perhaps you'd only find that the political party is only working with the head office. And to be precise, they're always in Nairobi. So how will a person, a youth, who is in Lokichar that would want to participate in a political party affairs is not willing, or rather not ready to reach to Nairobi, but would want even to be attended to within the county of wherever part of the country is living.
I hear you. I'll ask you to hold the thought just there because we want to hear from a few other people as well. But thank you for bringing out especially the issue of political parties and how aware we are.
Thank you. Yes.
You've talked about even the women leagues, the youth leagues, and we'll get into that because I know a lot of people are participants here.
Yes.
But let's speak to the lady from Badili. I think you wanted the mic next.
Thank you so much, and I'm privileged to be in Kawangware today. My name is Betty Kwamboka. I work at Badili Africa as the program's coordinator. And please allow me to go back to the question that you asked. What does it take for one to win an elective position? And I will speak with a bit of bias, speaking to the silent majority, who are the women. At Badili Africa, we call them Chama women. These are the boda boda riders. These are persons living with disability. And why am I making a specific reference to these particular people? Because these are the people who come out. These are the people who go and vote. And What power do they have in electing your next governor, your next member of parliament? I'll give an example of the lady seated next to me. She hails from this particular area, and she's a chairperson or a chair lady of a chama group. And you realize in a typical environment, one woman will belong to more than 5 chamas. Unaweza pata ya kwanza labda ni ya kununua vyombo, the other one is for table banking, ingine ni ya kwenda nyumbani kurudishia wazazi shukrani. So in the multiplier effect, giving her as an example, she will reach out on a typical day to more than 50 different women. And women, they always talk among themselves. At Badili Africa, we have this film called The Women Kingmakers, or The Women Kingmakers. It's because it's a woman who decides. Right now, if a politician was to come here, they'll probably ask, who are the community mobilizers? Who are the political mobilizers? When we were going for a short break, there was a text that has been doing round, and I even received that particular text that I was invited to go at a particular venue. So the text read, kuja hapa saa 12 na upige hii namba. So we've realized that almost five of us received that particular text that was doing rounds last night. And when you introspect deeper, you find that this was a political text because they know the power that you marshal, because they know if you come, then you'll be able to push the agenda forward. So I will say this, and with no fear of contradicting myself, that we had a by-election that ended not long ago, and we saw that it was marred by political violence. It was marred by voter bribery. How does that speak to 2027 and even beyond? This is a scorecard. It shows you clearly how 2027 is going to be. But I want to implore all the institutions that are in charge of conducting elections in Kenya, that are in charge of making sure there's no violence, that are making sure that law and order is upheld after, during, and even before elections, that they make sure that politics is not about life and death. Wacha watu wakuje kwa ground wauze sera zao kwa amani. So if you're candidate A, you have a right to go to a particular community and say, you know what, I think I can be your next local MP. Uza sera zako. But to the local mwananchi, I will tell you this. We need to demystify political narratives. Mtu anaweza kuja kusema anataka kiti ya MCA. Na unajua tu vizuri MCA mandate yake inafikia hapa. Ya kwambie nikikuja nitajenga ile highway ya Ngong Road iko pale, iingie hapa Kawangware. Hakuna kitu kama hiyo. So to mwananchi, I'll tell them, information is power. Just know kama ni MCA, mandate yake ni gani. Right now we are talking about issues to do with health and sanitation. Whose mandate is that? Is it the mandate of your woman rep? Is it your mandate of the governor? Is it the mandate of your local MCA? So that we know which door to knock and we know who to hold accountable. Recently, we launched a political book at Badili Africa that we're calling a political ecosystem that is designed to exclude young women in politics. If you had an opportunity to read that particular book, you'll hear stories from young women as young as 20 years old who ventured into politics, and they've got horror stories to tell, including being stripped naked in a political rally. And what does resources look like? The other day I was having a conversation with a colleague in the office, and they were saying, ati goons, ufai kuwaita goons, inaitwa informal security. So tuseme kama ni Salma anataka kusimama MCA hapa, inamaanisha atatafuta pesa ya kufanya merchandise ya campaign na bado atafute pesa ya kulipa the informal security, so that she feels threatened or she feels secured while she's vying for that particular position.
Security. Safe. Yeah.
If you ask me, I'll wrap up by saying a political exercise is supposed to be a level field where anyone, whether you have resources or not, should be able to go there and win squarely. Thank you so much.
I agree. Thank you. Thank you so much. By a show of hands, what she said about women essentially being the deciders of a vote. Who agrees with that statement by a show of hands? Oh, because of that recruiting effect. Chama yangu moja iko na watu 10, ingine iko na watu 10. If I'm in 3 chamas, that's 30 people. If I can influence 30 people times 3, that's already almost 100. Sindio? Haya, just before that, I have a question. Just before you react to that. So, if women essentially are the deciders, who are the gatekeepers? Who prevents people from winning? Who prevents people from getting into political office? Is that better? Okay, lady at the back has an answer. Let's pass her the mic.
Yeah, let me Let me give her an opportunity because she's a political mobilizer.
Yes.
She'll be able to answer this correctly.
Yes. Who is the gatekeeper? Who's preventing us?
Okay. The ones who are preventing us is the system itself. And even I'll talk about wamama. For example, let me start, acha nianzie nyuma kidogo.
Okay.
For example, me, I was to vie in 2027. Even the women around here know I was going for that position. But I was going first.
Ulikuwa na women rep ama MCA?
I wanted to start in a humble beginning. I was going for the MCA seat.
Okay.
Then, in the process, I got threats whereby hata nilihama, whereby nilihama place moja pa nilikuwa naishi, nikaenda pali pengine. Kwa sababu gani? Nilipata threats za even my family was being threatened. Unaambiwa how you are very young, huwezi kuja kutu control hapa. Who are you? Whereby the women were backing me. I had numbers from women and even also men. Wanaume walisimama wakasema, now it's your chance, Risper. Tumekuwa tukitembea na wewe in this journey. Na umekuwa ukitusimamia na you have been our voice in this community. Now is the chance, now is the time for you to lead us. But I will not name them, I will not mention any name. So the system itself is rotten, whereby
You know, I always ask, who is the system? Hiyo ndio kitu uni who aha.
the system is the political party. The political party leadership, the politicians themselves, wako na watu wenyewe wenye wanataka kuweka kwa hizo viti after wametoka, na wako na watu wako na goodwill, wanajua nikiweka huyu mtu fulani huyu atasema kenye nitasema na atafanya kile nasema. Whereby me, I had good intentions. Nilitaka ku bring out the picture that power belongs to the people.
Yeah.
The people, nilipatia people, watu walipata chance yenyewe kusema sisi tunataka leader huyu, whereby tulikuwa tumesema we want to form a Mwananchi manifesto.
Right.
Mwananchi manifesto ita contain, watanipatia kazi. Mimi wao wenyewe ndio watasema hii kazi tunakupatia wewe, utakuwa unafanya, utakuwa unaangalia every point imekuwa listed in that manifesto. Umefanya hili, haujafanya, kwa nini? I have to be answerable to the community. Whereby saizi hawataki hivyo, wanataka hao wakuwe answerable kwa ile wanaweza. Whereby corruption sasa yao ndio inalidiwa na corruption, yangu inalidiwa na the mwananchi herself or himself.
Right. Themselves. Thank you so much for sharing that.
Yes.
And I'm so sorry for what you went through, by the way.
It's okay.
Like, there's no reason why you vying for political office should put you or your family in danger.
Yes.
Inabidi uhame, it shouldn't be like that. We're about to go to Latif. Sorry, just hold your thought. We'll go to Latif and then come back in a little bit. But as we go into that segment with Latif, just a quick question. Are political parties the purveyors of violence when it comes to elections and political matters? By a show of hands, are political parties the custodians of violence? Yo, hiya. Latif is in the market. As I, what's any you're thinking, just give me a moment, give me a moment, give me a moment, give me a moment. But let's go over to Eric Latif, who is at Kawangware Market. He'll speak to a few other people. I'm hoping you can also ask the same question, and if the people there will have a different or a similar outlook.
Mariam, you've had a very interesting conversation there, and the conversations continue even here on the ground. Tuko hapa at Dagoretti Market, but now we've come outside the market. We are actually on the road, Naivasha Road. We're hearing, hey, no, this road, inaitwaje hii barabara? This is Gatanga Road, yes. Gatanga goes all the way to the end. So we are still on Gatanga Road. Tumekuwa tukiongea na watu wa soko, and I want to talk to us some more. We'll hear what their thoughts are on issues of governance. There's a lady here who says she's been selling in the market for a while. Eh? Utaanza kutuambia jina yako, utasimama hapa kidogo. You'll tell us your name. Umekuwa hapa kwa hii soko for how long? What do you do? What do you sell? And the issues that you see in the market.
Kwa majina naitwa Anna Waweru. Nimekaa kwa hii soko like 15 years, lakini biashara nimefanya 11 years yangu purposely.
Nini likuleta kuanza kufanya hii biashara ya kuuza nguo?
Okay, nilikuwa tu huku, nilikuwa naandikwa hapa kule, nikaona nasumbuana na watu huku. Ile tu nikaona tu nianze biashara yangu.
Ulianzaje na hiyo miaka 11? What has the experience been?
Kwa hiyo miaka 11 by then nilianzanga kazi yangu na 1000. Nilikuwa nauza earrings pale juu. Juu nilikuwa nasumbuliwa sana hapa, nikiandikwa hapa kule hivi hivi. Ilikuwa like 208. Nilikuwa nimeandikwa 29. Sasa 2011 nikapatana na mheshimiwa mwenye alichaguliwa hapa hiyo mwaka.
Akanipea mahali na pale juu ndio nikaweka hiyo kazi, akanipea 1000, nikaanza job ya earrings hadi wa leo. Sasa hii kazi yangu iko sawa. Hata naambia huyo mheshimiwa asante sana, Frederick Njogu Njoroge, ni alinipea hiyo 1000. Sasa hii kazi yangu inaelekea like 50,000 hivi yenye nafanya from 1000 to 50,000, na hiyo ni miaka 11.
Kwa hiyo miaka yote mambo mengi imekuwa ikichange Kenya, right? Kuna change of government, county, national level, na watu wanakuanga wakisema ile serikali tunachagua serikali ambayo itatufanyia kazi, right? Wewe kama mtu wa hapa and as a young lady who has a life ahead, ukiangalia, who is the most important elected leader to you?
Hey, most elected leader kwangu tuseme ni MCA wangu, juu nikitaka kumuona hata saa hii nimpigie simu, nimpe shida zangu, atanisikia na atanisaidia. Hata kama nataka kuendelea hapo mbele, yeye mwenyewe niye nitatuma na najua atanisaidia. Huyo ni yeye sasa, najua in everything ni yeye atanisaidia. By the way, anasaidianga.
Kuna watu wengine wanasemanga wana focus tu na mimi nitachagua governor, nitachagua senator, nitachagua president, kazi ya MCA na tick tu. Is that what happens here?
Hiyo ndio important kwangu juu yeye ni yeye naonanga mara mingi. Hiyo ni important kwangu sana.
Asante sana. Naona kuna watu wengine pia nataka kuzungumza nao. Simama hapa naona wewe unakaa ni mwenyeji.
Mimi ni mwenyeji.
Utatupatia jina lako, what do you do here? Na umekuwa ukifanya hivyo kwa miaka ngapi? Yeah.
Mi kwa majina naitwa Peter Maina Mwangi. Hapa ni mi ni mkaaji wa Kawangware. Hapa ni Kawangware Ward. Mi ni Gen Z wa Kawangware. Kiniangalia hivi utaona miaka bado dogo baba. Mi ni mkaaji wa Kawangware, hata maendeleo ukiangalia ni mingi. Hizi ni vibanda zenye MCA ametusimamia si wenyewe kama maGen Z. Hata yangu iko pale juu, pale kunaitwa Tumaini hapo opposite. Sasa nikiwa hapa Kawangware, maendeleo ya Kawangware ukiangalia baba mwenyewe unaiona, security iko, mambo ya simu iliachia, hakuna mambo kunyang'anya wa mama hapa simu. Hata ukiangalia wametukaribia hapa ili wasikie maendeleo ya Kawangware. Mambo na takataka, mheshimiwa amefanya vizuri sana, alishaongea na hiyo mambo tukamaliza. Mambo ya takataka ametengeneza. Tukiingilia mambo na maji nini, michezo, MCA ako sawa. Kwa hivyo hapa Kawangware tukiulizwa sana sana MCA ni Njogu, anaweza rudi tena baba. Hata ukiangalia wamama hapa naweza mulikisha hapa ni MCA Njogu.
Haya, niambie, kuna mambo mengi. So mambo ya soko, lakini bado unaishi hapa, si ndio?
Mimi naishi hapa.
So ukiishi hapa, kuna barabara ya kutoka kwa soko kwenda kwako kwa nyumba, kuna maji, kuna garbage collection, right? Haya mambo yote ambayo county government inafaa ifanye from MCA representing in the county assembly, county executive as the governor and the office ya governor ifanye. Do you feel that ikifika mambo ya sanitation, mambo ya maji, right? Choo, maji, mambo ya barabara na takataka na hiyo organization, do you feel that the county government of Nairobi is doing what it's supposed to be doing?
Iko sawa hiyo mambo. Hata tuko na kikundi yetu pale hivyo VK inaitwa Green Pasture, inatengeneza hiyo mambo ya takataka. Wakishaipeleka pale kwa MCA, kuna venye inaundwa inakuja ikiwa manure. Hiyo mambo yote MCA ametengeneza. Hata tukienda saa hii utajiangalia we mwenyewe ujionee mambo na vijana ametengeneza vizuri sana. Mambo na barabara, hata kwangu saa hii si unaona ni kusafi baba. Kablo ziko ukitoka kwa nyumba hapo nje ya ploti kuna tanki ya takataka. Huwa inachukuliwa inaletwa pale kwa stage yake.
So kwako nyumbani uko na maji, unapata maji, unapata maji how often?
Maji iko sawa.
Inatoka kwa tap ama unanunua kwa bowser?
Maji iko kwa tap.
Inakuja siku ngapi kwa wiki?
Inakuja kwa mara mbili kwa wiki.
Na hizo siku zingine unafanya nini?
Hizo siku zingine tanki niko nazo baba na isave maji. Hiyo ni maji ya kajo.
So kuna wakati inaenda inapotea ama lazima hizo siku mbili kwa wiki lazima itakuja?
Hiyo siku mbili kwa wiki lazima ikue. Maji mingi.
Wakati mwingi sana watu wanasemaga, unaona ukitembea unapata sewage imetoboka na mambo ya sewage kwa aje Kawangware ward na Kawangware yote mzima?
Hata tukizunguka hii Kawangware yote soko hakuna mahali utapata sewage imetomboka. Yote wanarekebisha baba. Hii ndio ni kazi ya MCA Njogu.
Okay.
So ukiangalia next election, siasa za Kenya mzima vile inakaa, watu sasa wamekuwa wakianza kujigawanya, wanasema hii election nyingine inakuja, tunajipanga, tulipatia huyu kura, tumpatii tena, tuanzie na kiti yote huko juu, kuanzia rais kwenda kwa governor, senator, woman rep, MP, MCA. Kwa hizo vitu sita, nani utarudisha, nani utatoa?
Hapa tu ni MCA Njogu atarudi kwa hizo viti zote. MCA Njogu.
Kwa nini?
Hao wengine hakuna kazi wanatufanyia baba. Ukiangalia mambo kama MP Rachi, hii barabara ni yake baba, mashimo ni mingi, jam si unaiona? Hapa ni kwa Njogu Kawangware Ward, hakuna jam, ni safi barabara yenyewe.
Asante. Wacha tusikie mzee mwingine. Kuna mzee hapa amevaa suti.
Yes.
Nafikiri you are heading to work or you are coming from work or
Naenda kotini. To go to Dagoretti Law Courts.
unaenda kotini.
Eh.
What do you do? What's your name and what do you do?
My name's Davis Musundi Simiyu. I'm a resident of Nairobi, and what I do is government work.
What is government work?
This is public service.
So national government or county government?
It is national.
Okay.
Yes.
So are you a resident of Kawangware?
I am a resident of Kabiria near Ndurarwa Primary School, next to Kawangware.
Okay.
Any services in Kawangware can affect that one of Kabiria.
Okay.
Yes.
So when you look at Nairobi County and the way it is organized as a whole, starting with all leadership from national government coming all the way to county government, you as a person, are you happy with some? Are you disappointed with some? Are you happy with all?
Yeah, I'm not happy with some, but I'm happy with others. One thing is that when you come out the leadership, the national, the county government, for example, in Kawangware here, this road called Kitanga Road that connects Kawangware and Lavington has got a lot of potholes. We have got a lot of, when it rains, there are so many lakes on that road. And that is one of the challenges. The second challenge is that when you look at the hawkers and maybe the traders here, they are not in vibandas. Wanatakana kuwa kwa vibanda, wakae ndani, wafanye biashara yao wakiwa hapo ndani, so that they can pay taxes equal to what they are doing. Lakini mtu analipa tax na anakaa kwa jua kali kutoka asubuhi mpaka jioni. Mvua ikinyesha, huyu mama ananyeshewa. And then you claim that we have services here. We don't have services here. And I want to tell them and I want to challenge all the leadership, political leadership and even the civil leadership, ya kwamba if the person has not performed, hapana rudisha huyo mtu ambaye hajafanya kazi. We want to return the person who is doing work na anafanya prudently mpaka wananchi wanafurahia. Number two, juzi nimekuwa hapo Dagoretti kwa chifu. Chifu Dagoretti, nilikuwa nataka mtu ashikwe apelekwe kotini. Wananiletea impersonators wanakaa kwa ofisi ya chief. I'm worried of the security situation in Dagoretti. If people who are goons can stay in the office of the chief making decisions and telling them that wanaenda kushika watu, those are police impersonators. Na huyo chifu mama aambiwe kabisa, aulizwe kwa nini anaweka goons kwa hiyo ndani na kusanya pesa kwa watu na kupeleka huko. That is very wrong. We have got a very big problem in leadership of this government of ours. Sisi tunasema the president is okay. Mimi unajua siwezi enda kuuliza president kitu, lakini those leaders who are down here, let them not cheat the president. Wafanye kazi kulingana na vile rais anasema, na wakifanya hivyo watapewa kura. Lakini kama hawatafanya, wanakuja kudanganyana kwa ground hapa. I'm telling you, we have got more leaders than them, and leaders are in this youth. Wana youth, wache nimwambie, kwa sababu nyinyi hamuelewi. Mnasema nyinyi ni Gen Z and you are not working hard. Hawa watu wasiwasumbue mkiwarudisha na wanaenda kuwasumbua. It is enough. Hata even Elijah should go for senator. Mambo ya kutafuta kila siku nataka ubunge ubunge for a long time is boring. Hata kama unafanya kazi. Two terms are enough. My friend, nataka hata tubadilishe katiba. MCA anaenda maximum ya two terms. Ikipita anatupwa nje. MP same. Kwa nini hii ingine president anaenda two terms? Senator ati akae tu miaka 80 yote akiwa senator, ati mkimwitanga yeye ni professor. Why are you saying that? Let us have change in leadership and we want the constitution of Kenya to be changed immediately. Tuko na so many loopholes there affecting the youth, affecting women, affecting children, affecting infrastructure, affecting all the economic status of this country. Alafu tunaclaim tuko na katiba mpya ni mzuri. Hakuna katiba mpya mzuri hapo. Watu wanatumia kumanipulate to get their own gains. And that is what I'm saying.
Hebu nirudi hapa kwa hiyo story ya chief. Unasema ulienda kuripoti kitu kwa chief, ukapata impersonators. Hebu explain hiyo kitu pole pole ndio tuelewe.
Asanteni sana. Mimi nilikuwa na sister yangu anaitwa Hilda. She operates a saloon within Kawangware here.
Near this place we call hapo karibu Lukman, ako Kawangware. Na kuna mtu alienda hapo akamdanganya anauza gari. Hilda akaniita mimi kama brother yake mkubwa. Kwa sababu mimi najua mambo ya magari. Akaniuliza hii gari iko namna gani, nikamwambia iko sawa. Tukaandikisha agreement, it is me who wrote the agreement. After taking the car and the agreement, na tukasema tukutane Moko Company Limited so that for official taking over of the car, hawa watu hawakukuja. Sasa wakawa impersonators, they have taken money and they are not even giving the services. After 3 days, gari ikachukuliwa na auctioneers. Alafu mimi nikashika mtu, nikajua mahali kuna mtu, nikaenda kwa ofisi ya chief hapo, nikapata AP inspector. Akaniitisha 1200 shillings, nikawapatia shilingi 1200. Wakasema wanaenda kwa stage kushika huyo mtu. Kumbe wamechukua goons wameenda naye. Kuna mtu hapa anaitwa Karithi, anaitwa askari ya chief. Enda muulize Karithi, askari ya chief, na huyo mama mnono alitoa wapi authority ya kuwa na askari ya chief? Na wakakula pesa yangu and I forced them yesterday to give me back the money they gave me.
Sasa ulihudumiwa?
Sikuhudumiwa, mimi mwenyewe nimetumia akili yangu with my own intelligence, with my own people to go and arrest that person. And that is why I'm now going to court to take plea. Nisikie plea yake anasema nini.
Acha nikuulize, umereport kwa the person above the chief. Above the chief kuna assistant county commissioner.
Kwa Assistant County Commissioner jana si kuenda kwa sababu nililala usiku mzima nikitafuta huyo mtu, nikifanya surveillance nikamshika. But I will go and tell the Assistant County Commissioner. Na kama sijamwambia aone kwa TV na ajue his house is in a mess.
Asante sana mzee. Other people who would like to talk to just here before we cross over and finish. Eh? There's a lady. Huyu ni ako hapa, simama hapa karibu hapa hapo hapo. Alafu kuna jamaa alikuwa amekuja akasema anataka kuzungumza. Karibia hapa utaongea after this. Mama, tuambie jina yako, unafanya nini?
Naitwa Eunice Mwangi, nauza dori hapa tu.
Sasa Eunice, in terms of development issues in hapa mahali huko Kawangware na the countrywide, are you happy or are you not happy?
Kwa hapa mahali niko nimeridhika na and I'm happy. Lakini huko juu siwezi sema kwa sababu si huko juu. Ninaongea pahali niko. Hapa tuko haya, hii barabara ilikuwa ya mchanga. Wakati MC alikuja alituwekea lami, sasa maji inaenda vizuri, akatengeneza mitaro, maji haikuji pahali tunauzia, inaenda kwa mitaro. Haya, tulikuwa na vibanda ya bao, sasa tuko na vibanda ya chuma. Tuko sawa mahali ya kazi, tuko comfortable.
Asante sana. Wacha tusikie. Hello sir, you said you want to talk to us and we'd like to hear from you as well. Tuambie jina yako. Wewe ni nani? Umefanya nini hapa Kawangware? Umekuwa hapa for how long? Tukimalizia.
Mimi jina yangu ni Josephat Macharia na mi kazi yangu nimebeba mizigo hapa stage.
Umeishi Kawangware miaka gani?
Mi nimezaliwa Kawangware na nimesomea Kawangware, nimeishi Kawangware miaka yote.
In the last election ulipiga kura, uko na kura?
Ndio iko, nilipiga kura.
Zote sita. Unakumbuka nani ulipigia from MCA all the way to president, na walishinda ama wakushinda?
Nilipigia watu wa sita na Njogu, president wetu Ruto na Sakaja, hao wengine siwakumbuki majina, lakini wote watatu waliniangusha, lakini Njogu hakuniangusha na president wetu Ruto hakuniangusha na Sakaja. Ndio.
Sasa tukiandaa election ya next year, bado uko na kura yako. Natumai kama utapiga kura, nini itafanya uchague ule mtu ambaye utachagua?
Mimi akili yangu ndio itaniambia mwenye nitapigia kura. Juu sasa nimeona hakuna haja ya kunini kuchagua mwenye staki. Sachagua mwenye nitataka kulingana na maoni yangu.
Asante sana. So those are some of the residents of here, Kawangware. We've just been at the Kawangware market talking to a few people, residents, voters, people who've been here, engaging in the community for long. And also have msee alikuwa anauza hivi mayai na masmoki na nini na nini around here. We want to switch back to you, Mariam, as you speak to the community and you engage and finish the conversation for today. Mike imekuwa kwa ground Kawangware hii leo. Of course, on Monday we'll be back in the studio. But before we go back to the studio and say have a lovely weekend, that's what I'm wishing you all a lovely weekend. Mariam, malizia conversation hapo.
Thank you so much, Latif. Of course, it's been wonderful seeing the liveliness of Kawangware, seeing how people get to their hustle so early in the morning, seeing their views on the politics of the day. And just before we went on a short break and then we segued with Latif, we were discussing whether or not political parties are essentially the custodians of political violence. And this group here said, absolutely yes. Hao ndio gatekeepers wa violence, right? And I think Patrick, if I'm not wrong, I think Ken, Pastor Ken, yes, was mentioning that you were a party agent during the last elections and you witnessed some very, very odd things. Let's have someone hand you the mic, utuambie, because I want to close on how to fix politics. But let me see what happens now before we figure out how to fix it. Tuambie what happened.
Thank you. Mimi naitwa Ken na mwanzo nilikuwa nasema nilijaribu sana kusimamia katika party level ili kwamba tuweze kupata kiongozi, lakini shida inakuwa ni katika ofisi, kwa sababu hao tayari wanakuanga na watu wao. Wakati sisi tunaenda kwa uchaguzi kama party leaders, ndio sasa at least watu wapatikane pale, lakini unakuta ya kwamba katika party wamekaa huko ndani wamepea certificate, so unaona inaleta shida, kwa sababu mimi wakati huo nilijaribu kuingia kwenye kiwanja na party ilikuwa imenichagua nikuwe msimamizi kwa wale ambaye watakuwa wameshinda, alafu tuwapelekee majina ndio sasa waingize kwenye system. Lakini sasa mshindi kwenye kiwanja, lakini unapoenda kwa ofisi mwenye ako na certificate ni mtu mwingine, so unakuta hata wewe pia maisha yako iko katika hali hatari, kwa sababu yes.
Wait, Kwa polling station, counting is done. This person is the winner. For example, ilikuwa, let's say ilikuwa Salma na Mariam.
Yeah, tuseme yes.
Yes, tuseme Salma ameshinda.
Salma na msema Salma ameshinda.
Okay.
Sasa wakati Salma ameshinda, naenda kwa ofisi nipeleke zile majina na kila kitu, unakuta yeah, not ya IEBC, tunasema ya party.
Ofisi ya nani, ya IEBC? Ya party.
Tunazungumzia kuhusu party.
Ah, yes.
Nastahili kusema party gani?
Yes, ni sawa.
Nazungumzia kuhusu party. So ukifika unakuta sasa jina ya Salma sasa kwa ground ameshinda, lakini kumbe sasa Mariam sasa ndiye ako huko na certificate. Sasa yeye ana smile huko, yeye hana haraka, hata mnang'ang'ana, yani mnang'ang'ana huko, yeye hana haraka, akiwaona anawasmailia tu.
Aha. Napigwa picha. We.
Sasa wewe niambie sasa, Salma ameshinda kwenye ground, anakuchukuliaje wewe ambao ulikuwa unasimamia? Anaona sasa wewe ni kama umeongwa na wewe haujui chochote. Hii ni mambo ya ofisi.
Right.
Yes.
That is very problematic. The fact that it gonna happen at party level means that by the time umeshinda hiyo kiti, you've already compromised the system, right?
Yes. Yes, at party level. Yes.
So hata ukikuja kushinda hii ya sasa the actual elections, you'll probably do the same thing, au sio? When we talk about the fix, because tumebaki na dakika kama 2, I think at most, how do we fix it so that elections from party level, hata ukiwa presiding officer, all the way to the president, are actually free, fair, transparent? Dakika moja tu. Hapa, she was her first, yes, because you didn't, he hasn't spoken, wacha aongee, hajaongea. Na wewe pia, yes, and you also haven't spoken, yes. I'll focus on those guys who haven't spoken, tafadhali, dakika moja.
Okay, I'm Benedict Amina. I'm an opinion leader working with Badili Africa.
Ah, umeongea, yes. Yes.
So basically ulikuwa umeuliza, ulikuwa umeanza kwa maybe like kitu gani naweza kuangalia when achagua MCA ama MP.
Because of time, lazima itekwe to fix, yes, because tumeishiwa na time kabisa.
Okay, fix. Okay, things like maybe like even issue their zoning, political parties zoning should not be there. For example, already right now, that those political parties who have decided that their areas, they'll only be, for example, ODM or maybe like even UDA, something like that. So possibility of maybe like even getting wrong candidates because of their affiliation with what? With a certain political party that has been zoned in their area are high.
Okay.
So yule politician mwenye has not maybe like even been affiliated to that political party that has been spared to contest in that particular area, atafanya nini? Hatachaguliwa. So the problem is about maybe like even issues of political parties zoning. That's a big problem.
Right. And I noticed 4 out of the 5 wards za Dagoretti North have ODM MPs.
Yes.
Is that kind of the zoning we're talking about?
Yes. Yes.
Sawa. Thank you, Benedict. Let me hear from the lady in pink tukimaliza.
Habari zenyu, naitwa Wambo. Mi ni mkaaji wa hapa Kawangware, Dagoretti North. Zangu tu ni shukran kwa MP wetu wa hapa anaitwa Frederick Njogu Njoroge.
Yeah.
'Cause hata sijui tuseme aje, ametufurahisha kweli. Tumetengenezewa barabara, tumetolewa takataka Kawangware, yani sisi hata sijui tuseme aje. Ametujaribu kila kitu.
Okay.
So hata nilikuwa na request kama kuna mtu anasikia kusimama asisimame, 'cause tumefanyiwa kila kitu.
Wacha watu wasimame, wacha watu wasimame.
Ni hakuna hata wakitaka ni sawa, lakini sisi tumebaki tu na mmoja.
Wacha watu wasimame. Wakitaka, right? Okay.
Na tunashukuru sana kwa ajili huyu hata aliletwa na Mungu.
Aya.
Hatuna takataka saizi, hata kuna siwa inaendelea pale Dasa hapo.
Okay. Sawa.
Unaona sisi hatuna shida yote ya MCA, tuko sawa kabisa, tumeangukia sisi kabisa kabisa.
Yes. Asante. All right. Guys, we have to wrap up. Lazima tufunge show.
Si ndio?
Wakati umeisha, my guys. I'm looking at the time. We literally have 30 seconds to go. Allow me to just say, okay, you want to give a fix?
Yes.
Aya, 30 seconds for the fix, then tufunge show.
Okay. Thank you, Mariam.
Okay.
For me, I think we start with transparency, and transparency starts even at the party offices. So if there is no transparency at the party offices, there will be no transparency on the ground. And actually, when you are leaving, you asked us if we feel the political parties are perpetuators of violence. And all of us, I think, said yes, because the goons start at the political party. Because even with the example that Pastor Ken has given, they are already there to I don't know, to capture the interest of the party. So it is the political party has remained to be a business of one particular person or one particular family. So when you put in transparency and accountability, we'll be able to fix that. Thank you.
Thank you so much. Sasa, wakati. Shika microphone basi ndio useme.
Tunasema hivi, fixing the nation. Toka nje, chukua kura, chagua mwenye ambaye unataka. Come 2027, ingiza yule kiongozi unaona atatupeleka mbele na maoni yetu, atatusikiliza ipasavyo. Kuanzia MCA, MP, women rep, senator, governor and the president.
Thank you so much.
Tunasema tuna fix kila kitu.
Mmesikia hapo, step 1 ni kuchukua kura. Yes. Let's go register as voters. That's a clarion call from the people here in Kawangware. Asanteni sana, you guys have been amazing. Your level of political engagement is so high. You're so engaged in your communities. You're so active. Now I appreciate sana. Asanteni. Sawa. Asanteni. Hashtag is Fixing the Nation NTV. A massive, massive thank you from myself and Eric Latif. Let's listen to Eric as he says goodbye as well.
Well, thank you very much, Mariam. Yeah, it's been a lovely morning here in Kawangware. We've been at the Kawangware market. The Kawangware market is a community market. Then we've also come out and talked to the members of the community, traders who do whatever they do here, and they've all have an issue to say. It's been a lovely day. Have a lovely one. I think from me and Karis, my cameraman who's been behind this, we've just had a lovely day. Mariam, I know you've also had an enjoyable day. We want to wish you all a lovely weekend. See you again on Monday. God willing, we'll be in the studio.